Katika kundi lake hachukui hata pointi moja, hachukui hata pointi moja, na atakuwa nafasi ya kwanza kuanzia chini. Na washauri waende wakamwombe msamaha Gamondi, wamshike miguu amrudishe. Hana furaha, anachofanya nini? Au timu ina maendeleo gani? Wanaburuza mkia. Mimi nawashauri kama inawezekana na sheria inaruhusu, tutawazima wachezaji.
Plaza.
Tuko tayari. Mapenzi yake anataka achezee Msimbazi. Yule screen protector sijui nini sijui mshale sijui nini nini kapigwa matobo kule.
Yes, ni wakati mwingine tena tunakutana ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kuelekea katika mchezo wa siku ya Jumapili ambapo Simba atakuwa katika dimba la nyumbani. Wenyewe wana Simba wanatamba na kutembea kifua mbele, huku wakijinasibu kwamba katika dimba la Benjamin Mkapa pale hatoki mtu. Mbele yangu hapa nipo na Plaza, shabiki kindakindaki na mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba. Siku hii ya leo tumemtembelea kuelekea katika mchezo huo wa siku ya Jumapili. Yeye kama shabiki wa Simba ana kipi cha kusema wakati siku hii ya leo mapema kabisa saa 5 ya asubuhi mtani wake amepaa mwewe na kuelekea kule Lubumbashi katika mchezo wake dhidi ya TP Mazembe. Je, Young Africans atatoka mbele ya TP Mazembe wakati katika msimamo wa kundi lao A Yanga wakiwa wanabuluza mkia? Plaza, habari yako kaka?
Nzuri, habari zenu?
Safi, mzima wewe?
Awali ya yote, karibu sana.
Asante sana Plaza. Plaza, kama mashabiki wa Simba, tambo zimeanza mapema bwana.
Unajua dada, kitu kimoja huwa nazungumza sana kwamba sisi ni timu kubwa katika Afrika. Sisi sio timu ya kulinganishwa na timu yoyote katika Tanzania. Tanzania inajulikana leo kisoka kwa ajili ya Simba Sports Club. Simba ni wafalme wa Tanzania. Narudia hilo na huwa nakiri hiyo kwamba naambia kwamba Simba ni wafalme wa Tanzania. Hamna wa kushindana na Simba Sports Club. Sisi ndio timu tumewafundisha wengine jinsi ya kushiriki mashindano mbalimbali, lakini hawakuweza kufanyikiwa, pamoja na kuwaelekeza sana, lakini wameleta aibu kwa taifa la Tanzania. Na mimi nasema hivi, Jumapili tuna game. Jumapili tuna mchezo, tunacheza na Watunisia, na mimi na uhakika kutokana na mwenendo wa timu yetu, wachezaji wetu, benchi la ufundi na viongozi, tumesimama imara na tutahakikisha Simba yetu inasonga mbele.
Ndio. Plaza, mtahakikisha Simba yenu inasonga mbele. Katika mchezo wa ugenini mlipoteza, mnakutana sasa na Waarabu CS Sfaxien katika dimba la Benjamin Mkapa. Katika msimamo wa kundi lenu pale mpo nafasi ya pili. Unaiona Simba ikienda kupata matokeo mazuri na yaliyokuwa chanya katika uwanja wake wa nyumbani?
Unajua tuna kauli yetu mbiu, kwa Mkapa hatoki mtu. Sisi hiyo kauli ndo watekelezaji wake, kwamba tunahakikisha kwamba Simba yetu Jumapili tunapata ushindi mnono. Mnono sio goli moja au goli mbili. Mwarabu tunamuumiza na tunamua vibaya. Hii ndo Simba. Unajua mchezo uliopita tuliocheza Algeria, mwandishi, naomba tukiri kwamba Simba ilicheza kwenye kiwango kikubwa sana na tulifanikiwa kutawala mchezo kwa 80%, nasema hivi. Lakini bahati haikuwa yetu, lakini tumejipanga kwa mchezo wa Jumapili na tutahakikisha tunapata ushindi na tunachukua pointi 3. Mimi nasema hivi kwamba mwenzetu upande wa pili, na hiyo maneno uyahifadhi, kwamba katika kundi lake hachukui hata pointi moja.
Tunayahifadhi
Hachukui hata pointi moja, na atakuwa nafasi ya kwanza kuanzia chini. Ndio nafasi yake ambayo anastahili.
Plaza. Plaza, mbona unaonekana kama sio mzalendo wewe?
Unajua Mimi uzalendo itanishinda kwa utopolo. Yaani dada, hiyo usiniambie. Kwa utopolo mimi sina uzalendo. Yule ni adui wangu na mimi simtakii mema. Simtakii mema, mimi mema naitakia timu yangu ya Simba na timu yetu ya taifa ya Tanzania, lakini sio utopolo.
Mtani wako huyo.
Mimi mtani wangu, lakini mtani wangu atakuwa mtani, simtakii mema katika mashindano ya kimataifa. Na kwanza hana kiwango cha kucheza michezo ya kimataifa, hastahili. Sisi ndo watu wa kucheza michezo ya kimataifa, tunafahamika Simba Sports Club hii Tanzania. Hiyo waandishi mtakiri na mtakubali hilo kwamba huo ndo ukweli.
Ndio.
Yeah.
Young Africans Plaza wameondoka leo, wameelekea kule Kongo kucheza na TP Mazembe. Katika msimamo wao Young Africans hawana hata pointi moja, yani hawana hata alama moja. Namna ambavyo unavyoitazama Young Africans kwa sasa hivi na ilivyoanza vibaya katika michuano hii ya kimataifa, unafikiri wanakosea wapi?
Unajua kujiamini sana nako kunapoteza. Unajua mwandishi, Yanga wakati walimuondoa Faisal wakajiamini sana kwamba timu yao bila Faisal itasimama, na kweli ikasimama. Wakaja kumuondoa Nabi ambaye alikuwa kocha mzuri sana, wakajiamini kwamba watafanikiwa, na kweli wakafanikiwa, timu ikasimama. Sasa kila kitu ina mwisho wake. Kwa Gamondi wamepotea, na mimi nasema huyu kocha aliyekuja Januari hafikishi. Huyu Januari hafikishi na anaondolewa. Yaani mimi na shauri tu kama mpinzani wao, nawapa ushauri wa bure kwamba waende wakamwombe msamaha Gamondi,
Unawashauri?
na washauri waende wakamwombe msamaha Gamondi, wamshike miguu amrudishe, la sivyo hiyo Yanga imepotea tayari.
Ah, Plaza.
Unajua kupotea kuanza kusajili wazee ndo pale walipoanza kupotea. Sisi wachezaji ambao tunawatema wao wanawanyemelea wazee ambao sisi kwetu wanaondoka, hao utopolo wao ndio wanawanyemelea, na wameona matunda ya kuwasajili wazee hao walichofanya nini. Unajua mwandishi, nimzungumzie Chama. Chama alikuwa na heshima kubwa sana, tulimpa heshima kubwa sana Simba, na washabiki wanachama tulimpa wadhifa kama wadhifa mkubwa sana kama legend wa Simba, lakini kwenda upande wa pili kapoteza kila kitu, na alikoenda akataka furaha.
Ndio.
Sasa hapati furaha, anapata majonzi sasa hivi.
Chama alitaka kwenda kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika.
Ndio hiyo nasema kwamba alikuwa anataka furaha. Sasa furaha imegeuka majonzi.
Kwani Chama hana furaha ndani ya Yanga?
Hana furaha, anachofanya nini? Au timu ina maendeleo gani? Wanaburuza mkia. Mashindano ambayo ni makubwa na yanayofahamika katika Afrika. Wanaburuza mkia. Hiyo sio timu ya kuwakilisha Tanzania, hawastahili. Na mimi nawashauri wajipange, watengeneze timu, waache kusajili wazee.
Young Africans siku ya jana bwana waliweza kumtambulisha Israel Patrick Mwenda. Wamelamba dume pale.
Mwenda huyo huyo Mwenda unayemtaja, walikuwa wanamsema nini? Hafai. Walikuwa wanaongea hivyo kwamba Mwenda sio beki mzuri. Ndio maana mimi nasema Simba wao walikuwa naisema mbovu, mwandishi. Simba walikuwa naizungumzia kwamba Simba ni mbovu. Simba hiyo hiyo wachezaji hao hao anawanyemelea, anawachukua. Sasa je, hapo wanadhihirisha nini? Kwamba Simba ni mbovu au Simba ni imara? Kama Simba ingekuwa mbovu wangekuwa wanachukua wachezaji wa Simba. Chama wamemchukua, Baleke wamemchukua, haya Mwenda wanamchukua, Mkude wamemchukua. Na kama hao timu hiyo ya Yanga kama wanaona kwamba wanashindwa kuwakilisha taifa katika mashindano ya kimataifa vizuri, Mimi nawashauri kama inawezekana na sheria inaruhusu, tutawazima wachezaji.
Plaza.
Tuko tayari, tutawazima wachezaji.
Kipato huleta majivuno.
Yaani tutawazima, timu yetu iko imara. Unajua mwandishi, nikupe za ndani. Nakupa za ndani.
Kuelekea katika dirisha dogo la usajili.
Sisi Simba Argentina ambao ni mabingwa wa kombe la dunia Argentina. Hifadhi hayo maneno yangu. Timu ya Argentina, shirikisho la Argentina wameleta ombi kwa Simba kwamba Simba iwakilishe kama timu yao ya taifa.
Plaza.
Yaani wamesema hii timu balaa.
Hatari.
Hii timu inafaa kutuwakilisha kama timu ya taifa ya Argentina.
Simba hiyo.
Hiyo Simba.
Mnyama chini ya Fadlu Davids.
Wamesema kwamba tuko tayari kuwapa uraia wachezaji wote wa Simba, uraia wa Argentina, mradi tu watuwakilishe timu ya taifa. Sasa hapo angalia mwandishi kwamba hii Simba ina kiwango gani?
Kweli Simba ya moto.
Hii ndio Simba ya moto. Sasa timu ya Argentina inataka iwakilishwe na klabu ya Simba. Kuna timu ya kuitisha katika Afrika? Wachana nao utopolo. Kuna timu ya kuitisha kuiwakilisha Tanzania katika Afrika? Tuna kikosi imara. Tumesimama imara, viongozi sasa wamesimama kidete. Nashukuru kwa hilo kwamba sasa hivi kuna ushirikiano mzuri, kuna muunganiko, kuna maelewano. Unajua mwandishi, katika masuala yote inachotakiwa kwamba kuwe na ushirikiano. Kama kuna mgogoro, hiyo timu haitapata maendeleo. Lakini nashukuru kwa sasa hivi, tulilalamika sana. Mwaka jana mimi binafsi na ulinihoji, nililalamika sana kuhusu viongozi na nini na nini yote. Lakini kwa sasa hivi nimeridhika na kiwango cha timu yangu. Na nawashukuru sana viongozi kwamba wako pamoja na timu na wanaisimamia timu yetu vizuri.
Plaza, tunaelekea katika dirisha dogo la usajili. Tarehe 15 hapa dirisha linaenda kufunguliwa. Tumemsikia semaji akithibitisha kwamba Elie Mpanzu ataanza kutumika kwanza katika michezo ya ndani, lakini tetesi zinasema Feisal Salum Feitoto huenda akawa sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tajiri anakuja.
Unajua mwandishi, Feisal Salum, Feisal alikuwa hana raha na wakati anachezea Yanga, mpaka mchezaji ambaye anajielewa, mchezaji mzuri. Mimi binafsi nampenda sana, nampa heshima zote kwa uchezaji wake, na kweli hata katika timu ya taifa ya Tanzania anawakilisha vizuri. Sasa huyu mapenzi yake anataka achezee Msimbazi, na yeye anavyoona kwamba hiyo timu ambayo itamkuza jina. Unajua mwandishi, Simba ni timu ambayo inakuza CV za wachezaji. Hamna timu nyingine Tanzania inayokuza CV za wachezaji kama Simba. Kwa hiyo yeye anapenda aichezee Simba na tunamkaribisha na tuna imani kwamba kama tukiridhika na kiwango chake, na kiwango chake ni kizuri, tukitaja huduma yake tutampata. Na katika Simba mwandishi, kitu kimoja na kueleza kwamba mtu mchezaji tunayemtaka sisi hatushindwi. Hatushindwi. Hata tukimtaka Messi tunamleta. Hata tukimtaka Ronaldo, sisi ni matajiri.
Ndio jeuli ya fedha.
Tajiri. Hii timu ya tajiri dada.
Nasikia mnataka muingie hadi South Africa pale.
Sisi ndio nakwambia hata mtu yoyote, hata Messi tukimtaka, tukiamua tunamleta.
Mradi turidhike na kiwango chake. Tukiridhika tuna. Alafu leo dirisha dogo litaanza mwezi wa Januari, litafunguliwa. Sasa Elia Mpanzu, dada, sijui yani kutakuwa na balaa Tanzania. Yani mimi nasihi kwamba kwa mfano hao Utopolo wasithubutu kucheza, wasije uwanjani. Yani wasikanyage uwanjani. Yani kitakachowakuta ni balaa.
Plaza, mbona unatamba sana? Yanga ya moto lakini.
Yanga ya wazee, sio ya moto. Yanga ya maveterani.
Jesse mwenyewe anataka ubingwa tu.
Dada mwandishi, veterani, unajua vitu kingine naomba nizungumzie katika ushabiki wa mpira kwamba Watanzania kwa ujumla na wasihi na viongozi wenzangu wa Simba, washabiki wenzangu na wanachama wenzangu kwamba unajua mwandishi, masuala ya kupelekana mahakamani katika mpira haipendezi. Mimi binafsi ni maoni yangu kwamba inamaliza utani wa jadi.
Hapo unazungumzia zile bilioni bilioni ambazo wasemaji walitakiwa kulipa.
Sawa kabisa, kwamba tunamaliza ile ladha ya utani wa jadi. Unajua mwandishi, utani wa jadi chochote kinaweza kuongelewa, tunauchukulia kama utani. Leo kwa mfano unanihoji sasa, inabidi niwe makini sana katika kuhojiwa kwamba nisije nikaongea kitu ambacho kitanipelekea kuniletea tatizo. Lakini dhamira yangu sio labda naongelea kwa ubaya au sio labda naongelea kwa maana tofauti. Mimi naongelea kama utani wa jadi. Sasa mimi pia kiujumla, hata serikali na washauri kwamba masuala hayo wasiyaingilie. Utani ni utani wa jadi, na hiyo utani mwandishi ndo inaleta msisimko katika mpira. Leo wewe umekuja kwangu kunihoji kwa ajili ya niongelee mambo ya utani na hayo na hayo. Lakini kama hayo vitu vitakuwa kama mambo ya kupelekani sijui bilioni 10, sijui bilioni 3, tutakuwa hatuko huru. Tutakuwa hatuko huru kuongelea masuala ya utani. Kwa hiyo kwa ujumla na shauri sana na serikali pia kwamba ijaribu kuyapuza hayo mambo ya utani wa jadi. Ibaki kama utani wa jadi. Isiwe na suala la kupelekana mahakamani, siku mtu kumdai hivi, kumdai fidia, hayo mambo hayapendezi katika mpira. Ndio.
Plaza, Hayo ni maoni yako binafsi.
hiyo ni maoni yangu.
Plaza, tumalizie. TP Mazembe anapasuka ngapi kule Kongo?
Unajua unanichekesha. Unajua inabidi nicheke kwa sababu mimi nimekuambia hao hata pointi moja hawachukui kwenye kundi. Sasa unategemea wanaenda kufanya nini kule? Wanaenda kutudhalilisha.
Basi watakufa ngapi?
Kama kufa, wanakufa hata tatu.
Tatu naziona.
Yani za uhakika.
Simba.
Unajua mwandishi, hawana timu, wakubali timu hawana. Yule screen protector sijui nini, sijui mshale, sijui nini nini, kapigwa matobo kule. Kapigwa matobo. Sasa huyu kweli, huyu mshale kweli, mshale anataka mshale. Wakati anakula matobo. Yani kweli, yani ni kitu ambacho yani kweli wajipange, wajipange sana. Wajipange sana.
Wajipange.
Wajipange.
Uone wakitoboa.
Yani kule wanaenda kupigwa.
Plaza.
Na hifadhi maneno yangu, sio chini ya magoli 3 wanaenda kupigwa kule.
Shukrani sana
Asante sana. Asante.